Habari yako kiongozi?
Salama.
Mbona mpo hapa?
Kwanza kwa majina naitwa Saidi Rashid Mdoe, ni katibu wa vijana kata ya Goba. Tuko hapa tunakwenda Kisarawe kutembelea mbuga za wanyama, pia kuunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kuzitambua na kuzitembelea mbuga za wanyama. Utalii wa ndani kwanza. Sisi kama vijana tumehamasika kwenda kufanya utalii.
Na leo tumetembelea ni wilaya ya Kisarawe ambao tumekuja kuona mambo mbalimbali. Hii ni mahsusi kwa ajili ya kuinspire vijana wenzetu kujua namna gani hifadhi zetu zipo, inabidi tuzitembelee. Huu ni utalii wa ndani. Utalii wa ndani ni kwa kila Mtanzania ambaye anaiona kuwa anafaa na ni jambo jema, jambo jema kabisa. Mimi kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya Ubungo, nimeungana na vijana wenzangu kuja kutembelea wilaya hii ya Kisarawe, kuja kufanya utalii wa ndani. Pia niwapongeze sana waandalizi wa jambo hili ambao ni kata ya Saranga, nikiwa na mwenyekiti wa kata husika. Kwa kuwa yeye ni msimamizi wa jumuiya kwenye kata husika, atakuwa na mengi sana kuongea. Mimi kama mwakilishi kutoka wilayani ambaye nimekuja kuungana nao, ni mmoja ya tamaduni zetu kuunga mkono pale mtu anapofanya vizuri, hususan katika kata zetu za Ubungo, kwa sababu tunasema Ubungo yetu fahari yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Regina Felix Mwakifuna, ni mhifadhi msaidizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na ni msimamizi wa kituo cha utalii Kisarawe. Karibu TFS.
Ni vivutio vya aina gani ambavyo tunavyo humu ndani?
Na hapa tupo ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira asilia unaitwa Pugu Kazimzumbwi. Pugu Kazimzumbwi imegawanyika katika safu tatu, kuna Vikindu, Pugu na Kazimzumbwi. Yote hii misitu ina vivutio vya utalii mbalimbali. Tuna mabwawa ambayo tunafanya shughuli za kuendesha mitumbwi na shughuli ya sport fishing, kuvua samaki wa michezo. Pia tuna mabwawa kwa ajili ya kupigia picha kwa watu ambao pre-wedding wanafanya na sherehe mbalimbali. Pia tuna sehemu za camping ambazo watu wanakuja kwa ajili ya mapumziko, na tuna tent ambazo tunazikodisha kwa gharama bei nafuu sana, 15,000 mpaka 20,000. Pia tuna njia za siri za kutembea kwa miguu, kwa kupanda kilima kama unafanya mazoezi. Tuna viewpoint mbili, kuna Kinyanyiko na Msoro Peak. Zote hizi viewpoint zinaweza kuonyesha mkoa wa Dar es Salaam vizuri na wilaya zake kiurahisi kuliko sehemu zingine zote zile. Pia kama mnavyoona hapa nyuma yangu kuna panzi mwenye bendera ya Tanzania, naye anapatikana ndani ya msitu wa hifadhi wa Pugu Kazimzumbwi. Na kama mnavyoona mbele yangu kuna mnyama amechorwa takomba, pia anapatikana ndani ya msitu wa hifadhi wa Pugu Kazimzumbwi. Na tuna aina mbalimbali za mimea. Tuna aina za mimea ambazo haziwezi kupatikana sehemu nyingine zote zile, lakini zinapatikana Pugu Kazimzumbwi tu. Na kuna mimea kama mpugupugu na mnaki ambayo muda si mrefu mtaenda kuiona. Mpugupugu ambao ndio umeita jina la shule ya sekondari Pugu, na mnaki ndio uliojipa jina la shule ya Minaki. Kama mnaona lile jina pale kwenye kibao imeandikwa Minaki. Ni mti ambao unapatikana ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira Pugu Kazimzumbwi. Na maeneo mengi zaidi mtaweza kujionea. Karibu Kisarawe, karibu mjionee vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira Pugu Kazimzumbwi. Na kufika kiurahisi, ukitokea Dar es Salaam kuanzia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kilomita 15 mpaka hapa ilipo ofisi au information center ya utalii wa Kisarawe. Nauli kuanzia Gongo la Mboto ni shilingi 450 mpaka kufika kilipo kituo. Gharama zake ni nafuu sana. Kwa Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni shilingi 2000.
Na kuna 5% ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ambayo atalipa 2100 kwa mtu mmoja. Mtoto kuanzia umri wa miaka 17 mpaka 5 atalipa shilingi 1000. 5% ni 50,000 ambao ni 1050. Na mtoto chini ya miaka 5 ataingia bure. Na kuna kamera. Kamera inayobeba mkononi kama enda kupiga picha kundi, ile kamera inalipiwa kwa shilingi 5,000. Lakini anaokuja kufanya pre-wedding inaitwa photoshoot analipia shilingi 50,000. Karibuni.